Baada ya kupitia changamoto ya kusumbuliwa na mke na kuteswa, baada ya kupitia changamoto ya kusumbuliwa na mke na kuteswa miaka 3 iliyopita, mimi sijaweza kufanya maamuzi mengine ya kuoa, kwa sababu kwanza nadhiri yangu nimeshaiweka kwa Rais Mama Samia kwamba atakapoweka kitengo maalum cha wanaume wanaopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na wake zao wapate pa kusemea, ndo nitaoa.
Mwaka gani mpaka mwaka gani hapo?
Na siku hiyo atakapoweka, basi na mimi nitamwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuwa mgeni rasmi kwenye ndoa yangu, kwa kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya. Na ndo atakuwa rais wa kwanza, ni kweli nakiri. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ndo atakuwa rais wa kwanza kuweka taasisi maalum ili wanaume wanapopitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani wapate pa kusemea.
Subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kwa jina naitwa Ernest Josephat Komba na ndo rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani.
Kwa nini ukajiita hivyo?
Mimi
Yaani historia yako kwanza ilikuwaje mpaka ukaanza kujiita?
ni sawa kabisa. Mimi siwezi nikajiita rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani kirahisi rahisi tu. Kwanza mimi mwenyewe changamoto hizo za kupigwa na kuumizwa na kusalitiwa na mke, hivyo vyote nimeshapitia. Kwa hiyo navifahamu. Nazungumza kitu ambacho nakifahamu. Kwa hiyo na baada ya mimi kupitia hizo changamoto za kuteswa, kuumizwa, kusalitiwa na mke, ikiwemo hata kupigwa, nilikuwa nikikutana na makundi mbalimbali ya watu mbalimbali ambao na wao pia changamoto kama hizo wanakuwa wanazipitia, ikiwemo watu wazima, vijana, wazee. Sasa kipindi napitia mimi changamoto na nazunguka kukutana na watu aina mbalimbali kwa ajili ya kuomba ushauri na kujua ni jinsi gani naweza nikajikwamua kwenye ule mtikisiko wa kuumizwa na kuteswa na kupigwa na mke. Ni kweli kabisa mazungumzo yalikuwa yakiendelea, wazee, vijana, watu wazima, tukagundua wazi kwamba sisi wanaume tumekosa sehemu ya kusemea, kwa sababu tunatambua serikali imeweka utaratibu wa dawati la jinsia na watoto, nafikiri unalifahamu. Na mimi kweli dawati pale nimefika na mazingira ya dawati nayajua. Kwanza kabisa ule utaratibu au mazingira ya dawati, kwa kweli kwa mtu mzima mwenye kuhifadhi utu wake, amepitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na mke wake, halafu mazingira ya dawati unakuta kuna mabinti au wasichana wao wenyewe kwanza hawajaolewa na hata utamu wa ndoa, machungu ya ndoa hawayajui. Sasa mtu mzima mwenye miaka 60, 70 au 50 anasema mimi nimepigwa na mke wangu, alafu binti anayepokea akiwepo pale dawati ana miaka 22, 23, anaweza kumsaidia nini? Hamna, hawezi kumsaidia chochote. Kwa sababu kwanza anayemwambia ni mtu mzima yule anatoa malalamiko sawa sawa, yule anayepokea malalamiko ni sawa sawa na mtoto au mjukuu. Kwa hiyo katika hali hiyo ya mazingira hayo ya dawati inawafanya wanaume wanachukua maamuzi magumu, wanachukua sheria mkononi kulipiza vipigo na visasi kwa wake zao. Sasa wanapopitia changamoto zile za kuteswa na kupigwa na mke, kwa sababu wamekosa pa kusemea, wanaamua suluhisho sasa kuchukua sheria mkononi. Nimeona mara kadhaa, hata wiki 2 zilizopita nimeona kule jijini Arusha, kuna mtu mmoja yeye amemfanyia ukatili mke wake, amempotezea maisha, na yeye mwenyewe kaamua kuchukua maamuzi magumu ya kujiua. Sasa sio kwamba lile tukio lilianzia siku ile ile, siku ya kupigana na kuumizana na kuuana. Lile tukio lilianzia mbali. Lakini kwa sababu sisemi kwamba wasiende kutoa taarifa kwenye mamlaka husika wanaume wanapopitia changamoto ya kupigwa na kuteswa na wake zao, isipokuwa tu wao wenyewe pia wanatoa malalamiko kwamba mazingira sio rafiki. Alafu isitoshe sisi wanaume tunapopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na mke, unapofika kituo cha polisi unasema kwamba askari, nimekuja kutoa taarifa, nimepigwa na mke wangu. Na yule askari mwenyewe utakuta umri wake naye sio mtu mzima. Reception pale askari anakaa rika yote tu. Anaweza kukaa askari mwenye miaka 15, anani kuanzia 25, 22, Mpaka 23 hata 21. Sasa mtu mzima anapofika pale ana miaka 60 ndio yale yale ya dawati. Ana miaka 60 65, anamkuta yule askari umri wake ndio huo wa miaka 23 24, anamwambia askari, mimi nimekuja nimenyimwa haki ya ndoa na mke wangu. Sasa yule askari mwenyewe kwanza anapokea malalamiko sasa na yule babu yake au mzee wake, kiumri kama baba yake mzazi. Na huyo aliyomnyima unyumba si mama yake mzazi. Sasa anaweza askari, ndio maana askari anasema tu basi mzee utaishia tu kwenda dawati huko, kwa sababu na yeye mwenyewe hawezi ku maintain ile issue. Huko dawati nako hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa nimemwomba Rais Mama Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweke kitengo maalum cha kushughulikia matatizo ya wanaume. Wanaume wanapopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na wake zao majumbani, basi wapate pa kusemea. Tukisema tukae kimya, wanaume wanachoka, wanaamua kujichukulia sheria mkononi. Na hakuna sheria inayosema ujichukulie sheria mkononi, ulipize vipigo, usababishe madhara kwa jamii, hakuna. Lakini tukiendelea kukaa kimya hivi, tutashuhudia matukio makubwa, na yakitokea tutashuhudia. Tumeona mara nyingi, tumeona mara kadhaa.
Wewe taarifa unapata wapi kwamba wanaume wanateswa, au unaenda kwenye vituo vya nani ustawi wa jamii kuangalia, au unapata kwenye mitandao ya kijamii, au inakuwaje?
Ni sawa kabisa. Kwanza mimi mitandao yote ya kijamii nipo. Kwa hiyo hizi harakati ninazoziendesha za kumwomba Rais Mama Samia aweke kitengo maalum cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ikiwemo wanaume sasa na wao pia wapate sehemu yao, ili wanapopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na wake zao wapate pa kusemea. Mimi hawa kwanza nakutana nao hivi moja kwa moja kwa kunitafuta kwenye mitandao ya kijamii na kunipata, na namba zangu za simu zipo. Na ndio maana siku zote ninapozungumza naweka namba zangu za simu hadharani. Na kweli namba zangu mimi ni 0784 18 12 na 42. 0784 18 12 42. Sasa ninapoweka namba zangu hadharani, basi watu wengi wananipigia simu.
Nafasi yako ni ipi sasa kwa wanaume ambao wananyanyaswa au kuteswa? Unawaita baadaye unakaa nao kwenye mkutano, mnajadili moja mbili tatu nne namna ya kusuluhisha hiyo kesi kama hizo.
Kwanza kabisa mimi kwanza ninapokuta hiyo habari nakuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu huwa nawashauri kwamba jamani, kwa hatua hii naangalia na mgogoro wenyewe. Mgogoro ukiwa mkubwa na mtikisiko mzito kweli, namshauri kwamba bwana mzee mwenzangu, labda twende dawati, tunaweza tukapata suluhisho. Lakini ukizungumza swala la dawati, swala hilo hawakubaliani nalo. Wanasema bwana, dawati kule hatusikilizwi bwana, mimi tushakwenda sana, hakuna issue yoyote.
Lakini kuna watu ambao wanaenda kwenye dawati wakisikiliza.
Ni sawa kabisa, watu wanakwenda kwenye dawati. Mimi mwenyewe nimeshakwenda kwenye dawati. Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nishafika dawati, nimeona mazingira ya dawati, mazingira hayaridhishi kweli. Ushahidi ninao, sio kwamba ushahidi mpaka mtu mwingine. Mimi mwenyewe nimefika dawati, nimejionea mwenyewe, nimepokelewa na mabinti wadogo tu, wasichana wenye miaka 23 24. Nilipowaeleza kwamba bwana, mimi nasumbuliwa na mke, nimeteswa na kupigwa, walicheka tu. Na mwisho wa siku wakasema basi tutakuandikia barua, atakapokuja tutamwandikia barua aje.
Kwa watu ambao wanataka kufahamu kutoka kwako, sasa hivi uko single au una mke?
Mimi baada ya kupitia changamoto ya kusumbuliwa na mke na kuteswa, baada ya kupitia changamoto ya kusumbuliwa na mke na kuteswa miaka 3 iliyopita, mimi sijaweza kufanya maamuzi mengine ya kuoa, kwa sababu kwanza nadhiri yangu nimeshaiweka kwa Rais Mama Samia kwamba atakapoweka kitengo maalum cha wanaume wanaopitia changamoto ya kuteswa na kupigwa na wake zao wapate pa kusemea, ndo nitaoa.
Mwaka gani kwa mwaka gani hapo?
Na siku hiyo atakapoweka, basi na mimi nitamwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aweze kuwa mgeni rasmi kwenye ndoa yangu, kwa kumshukuru kwa kile ambacho amekifanya. Na ndo atakuwa rais wa kwanza. Ni kweli nakiri, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ndo atakuwa rais wa kwanza kuweka taasisi maalum ili wanaume wanapopitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani wapate pa kusemea. Na naamini atakapotuwekea basi tutashirikiana naye.
Nataka nifahamu mlikuwa kwenye ndoa au mlikuwa mnaishi tu kawaida mahusiano ya kawaida?
Mimi mke niliyomwoa ni mke wa ndoa. Nimeoa kwa ndoa kabisa, ndoa kabisa bila shaka yote. Kwa hiyo mimi sibahatishi, nazungumza kitu ambacho nakifahamu.
Na mmeachana mwaka gani hiyo?
Miaka 3 iliyopita nimeachana naye kwa sababu ya mtikisiko.
Kila mmoja na maisha yake.
Sasa hivi kila mmoja na maisha yake, na mimi sisubutu tena kuoa mpaka pale hiyo kitengo maalum Rais Mama Samia atakapoweka, ili wanaume tutakapokuwa tukipitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na mke tupate pa kusema, ndio nitaoa, kwa sababu nitakuwa tayari niko salama, kwa sababu sehemu ya kusemea ipo, sina shaka. Uwezi ukatengeneza gari bila spare hata siku moja, kwa sababu ikileta shida spare moja ina maana gari imekufa. Sasa unawezaje kufungisha ndoa?
Na unawezaje serikali inatoa cheti cha ndoa, lakini sasa ndoa ikishaingia kwenye mitikisiko na hali mbaya, basi inakuwa sasa kwa upande wa wanaume wanakuwa hawana pa kusemea. Sasa kwa nini tufanye tufikie hatua hiyo?
Nafikiri kwa mfano mafundisho kwenye ndoa na nini, lakini kuna ile issue inaitwa kwenye nini makanisa, msikitini kwa mashehe wale, mapadri. Tokea ndoa imetoka mtikisiko kidogo, mmeenda kuturuhusu kama hivyo.
Kwanza kabisa mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, napenda kumshukuru sana Shehe Mkuu. Shehe Mkuu kwa kweli kupitia taasisi ya BAKWATA kuna kitengo maalum cha kushughulikia migogoro ya ndoa, na nimeona mara kadhaa wanandoa wanapopitia changamoto ya kusumbuana sumbuana, basi wanaripoti kwenye hiyo taasisi ya BAKWATA kwenye kitengo maalum cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Lakini sasa ninapoingia kwenye upande wa pili, naliomba sana Baraza la Maaskofu Tanzania liweke utaratibu wa taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa. Nakubali kwamba washirika wanapopitia changamoto, yawezekana upande wa mwanaume anapitia changamoto ya kusumbuliwa na kuteswa na mke, ataishia kwenda kwa mchungaji, na mchungaji lile tatizo linaweza kuwa ni kubwa zaidi likamshinda. Mwisho wa siku ukimwambia aende dawati, anakuambia mimi sisi watu ambao tupo kwenye masuala ya makanisa kwenda kulalamika matatizo yetu ya kupigana na kusumbuliwa na wake kwenye serikali, tunaona aibu. Sasa basi na uliomba Baraza la Maaskofu Tanzania liweke utaratibu wa taasisi maalum ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa, ili hata washirika wao wanapopitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na wake zao au migogoro tu ya ndoa, basi wanakuwa wanapata pa kusemea. Hata wachungaji pia wanapopitia changamoto hiyo ya kuteswa na kupigwa na wake zao majumbani au kuumizwa, na wao pia wachungaji hawana pa kusemea, wanasemea wapi? Kwa hiyo ukiweka ile taasisi, hata wachungaji nao watapata fursa watakapokuwa wanapitia changamoto hiyo ya kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani.
Nataka nifahamu hiyo nafasi ya rais ambao umesema kwamba ya wanaume ambao wanateswa na wake zao au kunyanyaswa ndani ya ndoa. Hiyo nafasi unahisi itakuwa na ukubwa kiasi gani labda ikiwa huko mbeleni huko?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na kuteswa na wake zao majumbani, mara nyingi naieleza serikali kwamba hii rais wa wanaume ni taasisi kubwa, kwa sababu kwanza nilipopata hii nafasi nimeona mambo mengi sana.
Lakini huna ofisi sio?
Ofisi ninayo, isipokuwa sasa nitaendelea kuiweka rasmi kila itwapo leo, kwa sababu hii sekta inakuwa kila kukicha, na migogoro hii ndo mnaiona, wanaume wanajichukulia sheria mkononi, wanawapiga wake zao kwa sababu wamekosa pa kusemea, wanaume wanakimbia familia kwa sababu ya migogoro hii ya ndoa. Kwa hiyo hii rais wa wanaume ni taasisi kubwa tu. Kwa hiyo serikali pia naomba wanipe ushirikiano, kwa sababu si jambo baya, nawaza jambo zuri tu kuhakikisha watu waishi salama, wanandoa waishi salama salimini, bila kuumizana, bila kutesana, bila kusalitiana. Nimeona mara kadhaa yawezekana mwanaume akawa anaishi kwenye nyumba ya mwanamke na mwanamke akafanya maamuzi mazito ya kumfukuza mwanaume na akamwambia toka, chukua vitu vyako, ondoka, nenda ukafie mbele ya safari huko. Lakini mwanaume amekuwa hapewi fidia. Lakini mwanamke ukimfanyia hivyo, ukamfukuza kwenye nyumba yako, kwambia mapenzi yameisha, sasa ondoka, mwanamke anadai fidia na anapata. Lakini wanaume wamekuwa hawapewi fidia. Alafu kuna ile sera ambayo iko wazi kwamba mtoto wa kike ndo anayetumika, mwanamume hatumiki. Kwa nini mwanaume hatumiki? Wote wanatumika, kwa sababu mtoto wa kike anapomhitaji mumewe kupata haki ya ndoa, si anapata? Hamtumii, anamtumia. Kumpa mavazi, kumhudumia kwa maana ya matibabu, chakula, si anatumika mwanaume? Sasa utasemaje anayetumika ni mwanamke peke yake?
Ni rika gani ambao wamepokea sana changamoto kama hizi kati ya vijana na wazee, kwamba wanakuletea shida kama hizo, kwamba wananyanyaswa? Na upande wa kunyanyaswa sasa kuna aina nyingi za manyanyaso. Kuna kupigwa, labda kupima haki ya ndoa. Hii unapokea malalamiko kiasi gani sasa hivi yakoje?
Niseme kweli, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, hasa wazee wenye miaka 60 mpaka 65, kwa kweli wale jinsi ya kujitetea, uwezo wao ni mdogo wa kujitetea. Isipokuwa vijana ndo wanafikia hatua wanachukua maamuzi magumu, wanachukua sheria. Na mimi nawaambia siku zote vijana ambao wanaishi katika ndoa wasichukue maamuzi magumu kulipiza vipigo kwa wake zao wanapotendewa vitendo vya kikatili. Ni kweli kabisa, hata kama dawati wanasema bado mazingira sio rafiki, waende hivyo hivyo kutoa taarifa, maana kwa kufanya hivyo watakuwa wamenusuru maisha yao, kwa sababu wakichukua sheria mkononi hali itakuwa mbaya sana. Unaweza kaishia jela hivi hivi, ukamtesa mtoto wako, yawezekana ulishazaa na huyo mke Ukamtesa mtoto, mke mwenyewe pia atakuwa katika mazingira magumu, familia yako itakuwa katika mazingira magumu kukusaidia.
Sawa, hebu niambie mpaka sasa ni kesi gani ambazo umeletewa na umeweza kuzitatua?
Ni kesi nyingi tu. Kesi za kupigwa na kuteswa na wanaume wanaoteswa na kupigwa na wake zao. Hizo zipo, hakuna shida yote. Isipokuwa sasa kwa sababu leo sijafika nao leo.
Yaani yaani useme kwa sababu hujafika nayo. Mimi sisi tunataka tufahamu kwamba ni wangapi ambao mpaka sasa hivi wameshawahi kuja kwako na idadi, yes, mimi nataka idadi na wangapi ambao ushawahi kufanya nini kusuluhisha kesi.
Idadi. Wewe unataka idadi? Idadi mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Mpaka sasa hivi kwa mkoa wa Dar es Salaam wanafika watu 200 au 300 kwa mkoa wa Dar es Salaam.
Ese?
Ila sasa wakati mwingine natakiwa kwenda mikoani. Napewa ofa kwenda mikoani, lakini sasa nakwenda, lakini kutokana na mimi shughuli zangu za hapa na pale, mambo ni mengi, nikaona hata nimuombe Rais Mama Samia atengeneze kitengo maalum ili wanaume wanapopitia changamoto hiyo ya kuteswa na kuumizwa na wake zao wapate pa kusemea.
Kwa hiyo umesema hutaoa tena mpaka rais atakapoweka kitengo maalum cha kushughulikia
Mimi siwezi kuoa, nitaoa sasa tukisumbuana naenda kusema wapi? Nioe ili iweje? Nikisumbuana na mke sasa haya, naenda kusema wapi mimi? Ndio yale yale ya nyuma yatanikuta. Mimi siwezi kuoa mpaka Rais Mama Samia atakapoweka kitengo maalum cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa kwa upande wa wanaume, ili wanaume wanapopitia changamoto ya kuteswa na kuumizwa na wake zao, basi na mimi sasa kwa sababu kitengo kipo, nitaoa tu.
na mlikuwa na watoto.
Na mtoto mmoja. Kwa hiyo usione kwamba hili jambo mimi nalizungumza juu juu tu. Mimi mwenyewe muhanga. Nishapitia changamoto hizo.
Wazo la kujiita rais wa wanaume wanaonyanyaswa au kuteswa na wanawake ulipataje?
Ni kweli kabisa. Kipindi nikikutana na wazee kipindi nikikutana na wazee, vijana, watu wazima, kujaribu kuzungumza yale matatizo yangu. Ukizungumza kwa watu watatu, wanne wanakwambia, wawili wanakwambia, sisi hata mimi tuna hii changamoto ipo. Hata mimi nateseka nyumbani, lakini sijui hata nipeleke wapi malalamiko yangu.
Anateseka kwa sasa kwa hii staili ipi sasa, kwenye nini, kwenye kunyimwa haki ya ndoa au kwenye kupigwa au kufanya nini, anateseka kwa staili gani?
Kwanza hii issue ya kunyimwa haki ya ndoa ndo kipigo kikubwa sana ambacho ndo hasa nimekutana nacho sana kupita kiasi. Hii ya kupigwa ngumi sio sana, ipo lakini sio sana kama kunyimwa haki ya ndoa. Na ndo vipigo vyenyewe hivyo. Kusalitiwa ipo. Ipo sana tu kusalitiwa. Na ndo vipigo vyenyewe hivyo. Mtu anaishi kwenye nyumba ya mke, anafukuzwa, hapati fidia. Ipo hiyo, nimekutana nayo.
Uniambie pia umeandika barua kwa spika bunge kwa ajili ya hii kwa
Ni kweli kabisa, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nimemwandikia Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Job Ndugai, barua ya kuomba ziara kuhudhuria vikao vya bunge, na kama spika atajali hiyo, atathamini, atanipa ruksa ya kuhudhuria vikao vya bunge, basi na mimi nitakuwa nimepata fursa ya kupeleka malalamiko ya wanaume wanaopigwa na kuteswa na kuumizwa na wake zao majumbani. Bila shaka bungeni ni chombo kikubwa.
wakati unaendelea na kazi zako kama kawaida za kusuluhisha migogoro hapa na pale, unahusisha na upande wa serikali, labda ustawi wa jamii, mnakaa pamoja na kuweza kuzungumza ili mambo yaishe vizuri?
Mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, ni kweli kabisa mimi kwa yale ambayo naona kabisa ni mazito zaidi, huwa na ushauri waende dawati, huwa na ushauri waende ustawi wa jamii, lakini wanalalamika sasa kwamba tunaenda tusikilizwi. Na ndio maana mimi nimebezi sana kwamba Rais Mama Samia,
Mbona unasikilizwa? Yaani hawasikilizwi kwa staili gani?
mimi ndo rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, nakutana nao watu. Ninachokwambia ni kitu ambacho ni sahihi. Mimi mwenyewe sasa, mimi wewe nikwambia ni mwanga, mimi sikusikilizwa vizuri sasa. Sasa mimi ndo nakwambia sasa, mimi ndo shahidi namba moja. Sikusikilizwa vizuri. Sasa na hao mimi nakutana nao, nazungumza nao na wanasema hatusikilizwi. Hapa ni kupaza sauti tu. Mama tuwekee taasisi yetu ili na sisi tupate chombo cha kusemea. Hiyo sio jambo geni, linajulikana tu. Nimeshaona hata Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai ashazungumzia swala hilo akiwa bungeni kwenye vikao vya bunge. Amesema wazi wanaume wana hali mbaya. Kwa kweli kuna haja wanaume nao wawekewe sehemu yao ya utetezi. Mbona iko wazi tu, sio jambo geni hili. Ni jambo ambalo la kawaida tu. Ila tunamsubiri mama bila kujali atuwekee hiyo taasisi, ili na sisi wanaume tutakapokuwa tukipitia changamoto za kuteswa na kuumizwa na wake zetu tupate pa kusemea, ili tusichukulie maamuzi magumu.
Uko peke yako au kuna watu wengine ambao mnaambatana nao kwenye nafasi yako ya urais wa wanawake kwa wanaume sasa ambao wananyanyaswa na kuteswa majumbani?
Mimi tuko wengi na nimeshakwambia hii ni taasisi. Rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, hii taasisi itasajiliwa bila shaka.
Umeisajili?
Kwa sasa hivi imeingizwa kwanza kwenye jamii.
Mnasemaje? Ambia kwanza kabisa tupate sehemu ya utetezi. Unajua unapokuwa mwanaharakati, mwanaharakati siku zote anapopambania kupata haki, usisubiri kwamba mwanaharakati mpaka asajiliwe. Mwanaharakati aweze kusajiliwa, atasajiliwa wapi wakati yeye anadai haki? Na kwa kweli Rais mstaafu marehemu Benjamin William Mkapa alisema haki huwa mara nyingi haiombwi, inadaiwa. Sasa hivi hatujafikia hatua ya kudai. Sasa hivi tunaomba kwanza kwa Rais Mama Samia aweke kitengo maalum cha usuluhishi wa migogoro ya ndoa kwa upande wa wanaume, ili na wao pia wanaume wapate pa kusemea. Hatujafikia hatua ya kudai. Tunamuomba kwa heshima na taazima Rais Samia Hassan Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atukumbuke, ili sasa wanaume wasijichukulie sheria mkononi kulipiza vipigo kwa wake zao.
Umesema kwamba wewe unapatikana sana kwenye mitandao ya kijamii pia, na ukiangalia katika mikoa mingi, mikoa gani ambayo imekuwa na shida sana kuteswa kwa wanaume ndani ya ndoa?
Ndiyo. Mikoa yote ya Tanzania, swala la kupigwa na kuteswa na kuumizwa na mke, mikoa yote. Na hii issue sio kwamba ni Tanzania tu, dunia nzima, kwamba sasa hivi wanaume,
Pia Dar au mikoa mingine ipo unapokea sana changamoto za hizo kwenye mitandao pengine?
na maana nasema kwamba hasa hasa nimeona mikoa ya Mbeya. Mbeya kweli sana nimetafutwa sana Mbeya. Hali ni mbaya. Mbeya, Mwanza kidogo, nimeona wananitafuta sana. Hali ni mbaya. Hasa Dar es Salaam ndo kabisa. Dar es Salaam hapa ndo kabisa kabisa, hapa ndo si mchezo. Hapa hali ni mbaya kweli kweli. Wanaume wanaumizwa kweli kweli na kuteswa na kupigwa sana na wake zao. Isipokuwa tu ndo hawajitokezi kusema hadharani kwa sababu hawana pa kusemea. Wanaamua tu kuumia ndani ndani tu kwamba basi bwana tufanyeje bwana? Sisi hatuna pa kusemea bwana.
Anakufa na kidogo.
Sasa wakati mwingine wanachukia wanapochukua maamuzi magumu. Sipendi. Kwa kweli Rais Mama Samia jambo hili alichukulia serious. Wanaume wana hali mbaya sana. Ni kweli kabisa, niseme ukweli, mimi kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani, swala la kuumizwa na kuteswa na kupigwa na wake na mke nyumbani haina wazifa. Unaweza kawa na cheo chako, unaongoza taasisi kubwa tu, lakini ukifika nyumbani cheo unakiweka pale kwenye unakiweka kwenye enga chief wenyewe anasema unaweka juu cheo chako, unakaa ndani, wewe unakuwa ni baba wa familia. Kwa hiyo hata kama ni manyanyaso wewe unayapata kama kawaida.
Kwa watu ambao sasa wanataka kupata wewe, sasa wanakupata kwenye staili gani? Au namba ya simu na kwenye mitandao unatumia mitandao gani?
Ni kweli kabisa, mimi namba yangu ya simu kama hiyo niliyoitaja 0784 18 12 42. Ukiingia Instagram ukiandika Rais wa Wanaume unanipata, ukienda Facebook ukiandika Rais wa Wanaume pia unanipata. WhatsApp hivyo hivyo ukiandika Rais wa Wanaume unanipata. Kwa hiyo sina shaka, nafikiri tuko pamoja kupambana kuhakikisha Rais Mama Samia anatuwekea kitengo maalum ili sisi wanaume na sisi tutakapokuwa tukipitia changamoto za kuumizwa na kuteswa na kupigwa na wake zetu majumbani, basi tupate pa kusemea.
Shukrani sana.
Nafikiri nimeeleweka kama rais wa wanaume wanaopigwa na wake zao majumbani.
Labda Kisazo unataka kuongezea na?
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.